Siku ya forodha kimataifa huadhimishwa kila tarehe 26 Januari ikiwa ni kumbukumbu ya siku ya kuanzishwa kwa shirika la forodha duniani mwaka 1952. Shirikisho hili lilianzishwa kwa lengo kuu la kuianisha, yani harmonization, taratibu za kiforodha duniani kwa kuwa biashara za kimataifa hazina mipaka. Tanzania ni mwanachama wa shirikisho tajwa tokea pale iliposaini mkataba wa kuanzishwa kwake mwaka 1964. Ikumbukwe kuwa majukumu ya forodha duniani kote yako manne, ambayo ni kuwezesha biashara za kimataifa ikiwa ni pamoja na kuhudumia wasafiri wa kimataifa. Pili, kuhifadhi na kuchapisha takwimu za kibiashara kimataifa. Tatu, kulinda afya na murua wa wananchi kupitia udhibiti wa kuingia bidhaa mbovu kwa njia za magendo. Na nne ni kukusanya ushuru wa forodha. Ndugu washiriki, maadhimisho ya siku hii yanafanyika duniani kote tarehe hii ya leo, na kwa hapa Tanzania tunajumuika na Jumuiya ya Forodha ya Kimataifa katika kukumbuka siku hii. Kauli mbiu ya mwaka huu ni Nurturing the Next Generation, Promoting and Culture of Knowledge Sharing and Professional Pride in Customs. Kwa tafsiri isiyo rasmi ikimaanisha kulea kizazi kijacho kwa kuendeleza utamaduni wa kushirikishana ujuzi na ufahari wa taaluma ya forodha. Katika kuishi na kutimiza kauli mbiu tajwa, Forodha Tanzania imekuwa ikishirikiana na wadau wengine mbalimbali nje na ndani ya Tanzania katika kuelimisha wadau wote wa forodha kuhusu kanuni, miongozo na taratibu za kimataifa za usimamizi wa shughuli za forodha. Sehemu ya wadau husika ni nyinyi waalikwa wetu mliokusanyika hapa, na tunasema asante sana kwa kushiriki pamoja nasi. Zipo hatua mbalimbali ambazo zimekuwa zikichukuliwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania kupitia idara ya forodha katika kufanikisha kauli mbiu tajwa, ambapo chuo chetu cha kodi, yani Institute of Tax Administration, kilianzishwa mahususi kwa lengo la utoaji elimu na taaluma ya kodi ya forodha, ikijumuisha mafunzo ya lazima kwa waajiriwa wa forodha, yani Customs Basic Course, mafunzo ya lazima kwa clearing and forwarding agents kabla ya kusajiliwa na forodha, mafunzo ya lazima kwa watumishi wa kada zote, kuendesha na kusimamia vilabu vya kodi katika shule za sekondari na vyuo vikuu. Mafanikio tuliyosajili katika eneo hili yametokana kwa kiasi kikubwa na ushirikiano wa wadau mbalimbali nje na ndani ya Tanzania. Katika kutambua mchango wa wadau husika na kwa kushirikiana na shirika la forodha duniani, yani World Customs Organization almaarufu kama WCO, tutatoa vyeti kama ishara ya kutambua juhudi na mchango wa wadau mbalimbali katika kuendeleza ujuzi na taaluma ya forodha kwa maendeleo ya taifa letu na biashara ya kimataifa kwa ujumla.
Kizazi ambacho kina taaluma hii kinahamishwa kwa kizazi kipya. Tuna utaratibu wa kuhakikisha kwamba wabobezi wote kutoka Mamlaka ya Mapato tunawatunza ili waendelee kufundisha. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kutoa neno la shukurani. Nianze kwa kuwashukuru sana maafisa hawa Kiamwanga pamoja na wenzake kwamba wamekubali kwa sasa hivi wako pale Chuo cha Kodi kwa ajili ya kutoa taaluma hiyo, na hii ni uthibitisho kwamba information ama knowledge sharing itaendelea, kwa sababu Chuo cha Kodi ikizingatiwa kwamba jukumu lake ni kufanya mambo makubwa matatu. Tunafanya utafiti, tunafanya ushauri wa kitaaluma, alafu tunatoa mafunzo. Kwa eneo hili nitazungumza kidogo kuhusiana na mafunzo, kwa sababu consultants huwa inafanyika niseme mara chache, lakini katika kuenhance Zile curriculums ambazo tunazo pale. Katika swala la training tuna kozi zipatazo 5 ambazo zote zinahakikisha kwamba knowledge ya customs inaendelea kuwepo na hichi kizazi kijacho kinaendelea kunufaika, kuhakikisha kwamba wale wanataaluma ambao wamebobea wanaendelea kuwepo na wanatoa huduma kwa jamii. Na tunatoa mafunzo kwa wafanyakazi wa Mamlaka ya Mapato, iwe ni wapya ama wale ambao wanaendelea. Na kama mtajua kwamba swala la teknolojia limekuwa ni muhimu sana. Kwa hiyo kila mabadiliko yanapotokea na teknolojia inayokuja, tunahakikisha kwamba wafanyakazi wa Mamlaka ya Mapato tunawaelimisha katika hiyo taaluma ili kuhakikisha kwamba elimu wanayoipata ni sahihi na katika kuhudumia jamii. Katika hizo kozi ambazo nimezitamka, ya juu kabisa ni masters. Tuna Masters in Customs Management ambayo wafanyakazi wa Mamlaka ya Mapato pamoja na wadau wa kawaida wanajiunga na kusoma. Tuna degree ya kwanza, tuna diploma, tuna certificate ambayo ni mwendelezo kama utaamua kuendelea mpaka kwenye level ya hiyo masters. Lakini kuna unique program ambayo kwa Afrika Mashariki hiki chuo kimepewa fursa ya kuwa chuo pekee kwa ajili ya kutoa mafunzo. Naposema Afrika Mashariki ni kwamba zile nchi za Afrika Mashariki zote huleta wanafunzi wao pale kwa ajili ya kupata ya mafunzo, na Tanzania tukiwepo. Na nimeona kwenye ile presentation kuna ushuhuda umetolewa kwamba kuna mwanafunzi amepita pale na ameweza kuanzisha kampuni. Niseme tu wazi kwamba siku hii ya leo, ni kwa sababu ya muda ni mfupi, ningeweza kuongea mambo mengi sana. Siku hii ya leo imetupa sisi kama walimu wa chuo cha kodi motisha kwamba kumbe hii aspect ya wanajamii ya customs kuwa proud na hiyo professional ni jukumu letu, na mtajua kabisa kwamba professionalism huimarishwa pale ambapo mtu anapata mafunzo, na haya mafunzo ni lazima yawe endelevu. Na kama nilivyosema pale mwanzoni kwamba hiki chuo kinahusika sana na masuala ya research, kuweza kujua ni kitu gani ambacho hapo baadaye kitakuwa ni cha msingi na muhimu kwa ajili ya hiyo next generation. Lakini pia kuzingatia kwamba wale ambao ni wataaluma wana uzoefu, yale mabadiliko ambayo yanatokea tunaweza pia kuwa-accommodate ili waende sambamba na kizazi kipya. Kwa msingi huo basi, nitumie tena fursa hii, kama kuna mtu ambaye ana hamu na kujiunga na chuo hiki, tunamkaribisha katika hiyo level kuanzia masters tunakwenda mpaka hizi certificate. Kuna certificate moja ambayo iko very famous, tunaita CFFBC, ni dedicated kwa ajili ya clearing agencies, kwa yale makampuni ambayo yanahusika na utoaji wa bidhaa na shughuli za forodha. Kwa viongozi ambao mko hapa, niwape kama changamoto, tuhakikishe kwamba tunawaleta hao vijana katika chuo kuepuka masuala ya vishoka. Hapo mwanzo niliwahi kufanya kazi ya clearing agents. Nilipomaliza kidato cha sita niliomba kufanya kazi ya temporary na nilikuwa clearing agent na nilikuwa nafanya pasipo kusoma, lakini nashukuru Mungu kwamba niliweza kujiendeleza. Kama mnavyoona sasa hivi nimeweza kufikia level ambayo ni ya juu kabisa. Kwa hiyo naweza nikapima tofauti ya kazi niliyokuwa naifanya wakati wa sijaelimika na sasa hivi nilivyoelimika. Kwa hiyo nitoe tu changamoto kwamba tuweze kuencourage vijana waweze kujielimisha, kwa sababu unapojielimisha unaongeza ufanisi, unaondoa gharama ambayo inapelekea wateja kushindwa kutumia huduma zetu. Lakini kama tutaelimisha vijana wetu na sisi staff kuendelea kujielimisha, manake tutakwenda katika eneo ambalo tutapunguza gharama ambazo sio za msingi na tutaongeza ufanisi, na ile concept nzima ya kujifeel proud about our profession itakuwa ni dhahiri. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru wote mlioweza kuhudhuria hapa, mmeweza kutenga muda huu. Ni jambo ambalo ni muhimu kwa sababu sisi katika dunia Ni sehemu katika ile World Customs Organization. Mungu awabariki sana na karibuni sana Chuo cha Kodi kwa ajili ya mafunzo, kwa ajili ya utafiti na kwa ajili ya shughuli za consultancy. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.